Hujambo kwa mara nyingine tena mtazamaji wa Zone Media, uko nami kwa mara nyingine tena Victor Moshi, mtangazaji wako kutoka hapa hapa ndani ya Zone Media. Sasa taarifa kubwa ambayo niko nayo hapa ni kuhusiana na matumaini mapya kwa ulimwengu mzima na dunia kwa ujumla kuhusiana na kile ambacho kinaendelea katika ukanda wa Gaza, ambapo Hamas, wanamgambo hawa kutoka pale Gaza katika nchi ya Palestina, wameweza kupokea pendekezo jipya la usitishaji mapigano wa siku 60. Taarifa inasema hivi hapa na kusomea mtazamaji. Hamas imepokea pendekezo jipya la usitishaji wa mapigano wa siku 60 na kuachilia kwa mateka kwa awamu mbili. Afisa mmoja wa Kipalestina amesema Jumatatu kwamba mazungumzo yanaendelea huku waziri mkuu wa Qatar Mohammed bin Abdulrahman Al Thani akielekea Misri. Hakuna maelezo ya kina yaliyotolewa kuhusu idadi ya mateka watakaoachiliwa katika kila awamu. Hata hivyo, afisa huyo amesema pendekezo hilo ni mkataba wa msingi wa kuanzisha mazungumzo ya kusitisha vita kabisa. Hamas inatarajiwa kufanya mashauriano ya ndani na pia na makundi mengine ya Kipalestina kabla ya kutoa majibu. Diplomasia hii inakuja wakati jumuiya ya kimataifa inajaribu kuzuia mpango wa Israel wa kuendeleza mashambulizi Gaza na kuuteka mji wa Gaza City. Kwa mujibu wa kituo cha Al Arabi cha Qatar, ujumbe wa Hamas umeombwa kutoa majibu ndani ya saa chache, ambapo ripoti zinaonyesha kuwa Al Thani atakutana na rais wa Misri Abdel Fattah El-Sisi pamoja na wawakilishi wa Hamas. Taarifa pia inaendelea kusema kwamba mazungumzo haya yamekuwa yakipatanishwa na Qatar, Misri pamoja na Marekani, huku Uturuki nayo ikihusishwa katika kuyaanzisha tena wiki iliyopita. Kituo cha Al Arabiya cha Saudi kimeripoti kuwa pendekezo jipya ni maridhiano kati ya mpango wa usitishaji wa mapigano wa sehemu na makubaliano ya kumaliza vita kabisa pamoja na kuwaachilia mateka wote, jambo ambalo Israel inataka kwa sasa. Wakati huo huo, waziri wa mambo ya nje wa Misri Badr Abdelatty alitembelea kivuko cha Rafah na kusema kuna ujumbe wa Kipalestina na Kikatar walioko nchini humo kuongeza juhudi za kukomesha mauaji ya njaa ndani ya Gaza. Hata hivyo, zaidi ya wiki mbili za mazungumzo mjini Doha mwezi uliopita yalimalizika bila mafanikio. Lakini hapa kuna taarifa pia inaripoti kuhusiana kwa upande wa waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu juu ya hili pendekezo kwamba kwa upande wa Israel, waziri mkuu Benjamin Netanyahu anaripotiwa kuonyesha utayari wa kuzingatia makubaliano ya awamu licha ya matamko yake hivi karibuni kuwa anataka mateka wote waachiliwe kwa mara moja. Ripoti za vyombo vya habari vya Kiebrania zinasema Netanyahu yupo tayari kujadili makubaliano ya muda iwapo masharti yatafaa. Taarifa hii imeibua mjadala miongoni mwa Israel. Mamia ya maelfu walimiminika mitaani Jumapili wakitaka makubaliano ya kuachilia mateka na kumaliza vita. Uchunguzi wa maoni unaonyesha Waisrael wengi wanapendekeza vita vikome endapo itapelekea kuachiliwa kwa mateka wote. Mwisho wa taarifa ambayo nimekusomea hapo. Sasa mtazamaji wa Zone Media, tuichambue kwa kina taarifa hii. Kinachoonekana hapa ni kwamba kuna matumaini mapya katika ukanda wa Gaza ambayo yanakwenda kufikiwa katika siku za usoni, ikiwa tayari kundi hili la Hamas limeweza kupokea pendekezo jipya la kuweza kusitisha kwa mapigano kwa muda wa siku 60, ambapo pendekezo hilo limewasilishwa mapema kabisa huku likitaka kuachiliwa kwa mateka kwa awamu mbili. Afisa mmoja wa Kipalestina siku ya Jumatatu amezungumza kwa kusema kwamba mazungumzo yanaendelea huku waziri mkuu wa Qatar Mohammed bin Abdulrahman Al Thani akielekea nchini Misri kuendeleza kumalizia mazungumzo hayo. Na mazungumzo haya yanasimamiwa na nchi tatu ambapo ni Qatar, Misri pamoja na Marekani, huku Uturuki pia ikihusishwa katika kuianzisha tena wiki iliyopita. Hii inaweza kuwa ni taarifa njema kabisa katika Mashariki ya Kati, lakini vile vile duniani kwa ujumla kwa takribani zaidi ya miaka miwili sasa, ikiwa mapigano hayo tangu yalipoanza. Ukweli ni kwamba raia wa Gaza wanateseka sana, na mateso hayo yanaonekana wazi kutokana na kile ambacho mashambulizi ya kila siku yamekuwa yakifanyika katika ukanda wa Gaza, lakini vile vile hata maisha ya wananchi wa Gaza yakizidi kuwa shida kutokana na njaa ambayo inakithiri katika ukanda huo. Kwa upande wa waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu, ameonyesha nia ya kutii masharti ambayo yatawekwa kwenye makubaliano haya ya kuweza kusitisha mapigano kwa muda wa siku 60, ambapo anatarajiwa kuweza kukubaliana na hili kutokana na shinikizo la raia wa Israel ambao wanashinikiza kwamba endapo basi mateka wote wataweza kuachiliwa huru, basi angalau vita hivi viweze kukomeshwa kabisa. Lakini kwa upande wa sasa hivi ni kwamba Hamas wanashikilia mateka 50 wakiwemo 49 waliotekwa Oktoba 7, 2023. Kati yao miili ya angalau 28 imethibitishwa kufariki na jeshi la Israel, ambapo watu 20 wanaaminika kuwa bado wako hai, huku wawili wakihofiwa sana kwa afya zao. Pia Hamas inashikilia mwili wa askari wa IDF aliyeuawa mwaka 2014.
Sasa unaweza ukajiuliza ni kwa jinsi gani Hamas imeweza kuwashikilia mateka hao karibuni 49, ambapo kati yao miili 28 tayari imethibitishwa kufariki na jeshi la Israel, huku watu 20 bado wakiaminika kuwa bado wako hai kutokana na ripoti ambazo zimeweza kutokea hivi, zimeweza kuripotiwa hivi karibuni, ambapo pia wawili wakihofiwa sana afya zao kwamba huenda wakafariki dunia, huku 18 wakionekana bado wana afya ya kutosha. Lakini Hamas pia inashikilia mwili wa askari wa IDF ambaye aliuawa mwaka 2014. 2014 mpaka leo, ina maana wameweza kuutunza mwili huo vizuri hadi kufika hivi leo. Sasa mtazamaji, unaweza ukajiuliza ni kwa jinsi gani mambo haya yanazidi kwenda viral sana kutokana na hii ripoti ambayo imezungumzia wazi kwamba Hamas imepokea pendekezo la kusitishwa kwa mapigano kwa muda wa siku 60. Na Israel kwa nini bado anaendeleza mapigano? Kwa sababu mateka ambao Hamas anawashikilia hadi hivi leo ndicho chanzo kikubwa ambacho kinafanya Israel bado aendeleze mapambano katika ukanda wa Gaza. Yamkini mateka wote ambao 252 wangeachiliwa kwa haraka zaidi tangu kipindi kile Israel inashinikiza kuachiliwa kwa mateka hao, yawezekana tusingeshuhudia mauaji ya halaiki ambayo yamefanyika katika ukanda wa Gaza. Tungeshuhudia labda Netanyahu akikomesha vita katika ukanda huo, huku madhara yasingeweza kutokea makubwa zaidi. Ndio maana kuna ripoti nyingine zimekuwa zikishutumu Hamas kwamba inazidi kuchochea vita kutokana na mateka ambao wanazidi kushikiliwa. Israel inataka mateka wake waweze kurudi, ikiwa tayari ilikubali kupoteza raia zaidi ya 1200 ambao waliuawa katika shambulizi la Oktoba 7 mwaka 2023. Lakini jumuiya ya kimataifa imekuwa ikitaka suluhu ya haraka iweze kufanyika kutokana na mzozo huu, ambapo pia kumekuwa na lawama za mara kwa mara dhidi ya waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu kuwa anafanya ukandamizaji mkubwa katika ukanda wa Gaza, katika ukanda wote wa Mashariki ya Kati. Lakini mara kadhaa viongozi wa Hamas wamekuwa wakisisitiza kwamba wataendelea kuwashikilia mateka, lakini licha ya uvujishaji wa picha na video zikionyesha hali ya mateka ambavyo iko, yani udhoofu wa mwili, lakini vile vile kwa jinsi ambavyo mateso walikuwa wakiyapata, kwa sababu hapo mwaka jana Hamas waliweza kuvujisha video za mateka wa Israel wakinyanyaswa, wakipokea mateso makali kwenye maandaki ambayo yamehifadhiwa huko. Sasa zile klipu, zile picha zinazidi kutoa tafsiri ya hasira kwa wanamgambo wa Hamas, ambao ya hasira kwa jeshi la Israel na viongozi wake wengine akiwemo waziri mkuu Benjamin Netanyahu. Mtazamaji wa Zone Media, nitaendelea kufuatilia kwa undani zaidi dhidi ya taarifa hii ya Hamas kupokea pendekezo jipya la kuweza kusitisha mapigano kwa muda wa siku 60, huku waziri mkuu wa Israel akionekana kutia nia ya kukubali pendekezo hili ambalo ni la siku 60. Salia na Zone Media hapa hapa, utakwenda kufahamu zaidi. Jina langu naitwa Victor Moshi.